Mulimo chikhola
Mwenye pikipiki imeandikwa VIP, tafadhali nenda ukaondoe kwenye barabara, isije ikawekwa mahali kwingine ukatafuta ukafikiria imepotea.
mwambale mukhamulekha ta. Omwana wenyewe Joseph Lendrix Waswa.
Haya ni mambo niliwaahidi mwaka uliopita nilipokuwa kitangaza ya kwamba ndawania kiti Webuye West. Mojawapo jambo lenye nilisema ndaliweka kipaumbele ni kuanza kushughulikia afya ya watu wetu. Ninafurahia siku ya leo ya kwamba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametuwezesha siku ya leo tume launch ambulance zetu zote mbili, ndio zimefika, mbili ziko njiani, na mimi siku ya leo nina furaha sana. So kwa watu wa Webuye nataka kusema asanteni, muendelee kusimama na hii foundation ili endelee kuwasaidia.
Haya, mheshimiwa sasa ana flag off. Moja, mbili. Haya, mheshimiwa, kwa hivyo anatoa gari kupokea.
Hizi ambulance zitakuwa zinashughulikia watu wa Webuye West bure, yani it's a free medical that it will be going round by each and every market day, inazunguka ikitibu watu wetu. Na pia kama foundation tumejitolea, tunajua ya kwamba serikali kuu ilitoa bima ya SHA na ikaambia watu ya kwamba wote wakuwe registered na shilingi 300, but sisi kama foundation tumejitolea tutatoa shilingi 200. Hizi ambulance vile tutakuwa zinazunguka kwa masoko, wewe kama ni mwananchi wa Webuye West unaenda pale na shilingi 200, unaenda pale na shilingi 100, sisi tutakuwa tumekulipia shilingi 200, unalipa, unakuwa registered. So haya yote itakuwa inafanya matibabu ya bure, hakuna pesa zote zitakuwa zinalipa. Wakati nilipokuja mwaka uliopita tulikuwa na medical camp, na ile kitu niliona ya kwamba inaathiri sana watu wetu ni magonjwa haya ndogo ndogo. Kuna blood pressure, typhoid, malaria, haya magonjwa ndogo ndogo. Unajua watu wetu hawana hela, mara mingi hawa wanaishi kwa shilingi 200. Hii shilingi 200 ni ya kununua chakula. Mwaka uliopita niliwaagiza mambo karibu matano, na saa hii nimetimiza, imebakia mambo mbili peke yake. Jambo lenye tumebakia nalo saa hii, tumebakia na mambo ya mbegu ambayo niliagiza kina mama zetu na kina baba zetu ya kwamba kupitia foundation yetu nitaongea na wadhamini watununulie mbegu 8,000, na hii mbegu 8,000 tayari imeshanunuliwa, iko imefika. Kuanzia Jumatatu tunaenda kupatiana hii mbegu kwa ward zote nne, na kwa kila ward tunaenda kupatiana mbegu 2,000 kwa wakulima wote. Kutakuwa pia na vijana wetu vile niwaambia wa bodaboda wale wenye wanataka kwenda driving, tutawahusisha wote, watakuwa ndani. Na haswa jambo kuu, ile ofisi yetu ambayo tumefungua pale hii town, mimi niko na maplots tumenunua hapa. Hiyo ofisi tumeweka temporary. Kuna kampuni ambayo nimezungumza nayo kutoka Netherlands, umetuahidi kutuletea kompyuta 100. Tutajenga pale ICT hub. Hii ICT hub itasaidia vijana wetu wenye wamemaliza shule, wale wenye walishamaliza shule wakuja wasome online writing. Manake online writing siku hizi ndio inasaidia vijana kule Nairobi. Kama wewe unajua kufanya online writing, ni kazi inakupa shilingi 60,000 na 70 ama 70 kwenda mbele kulingana na uwezo wako, so that tujumulishe kila mtu katika kwa mpango zetu za maendeleo, na tusiache vijana wetu nyuma kulingana maybe na uwezo wako na mahali penye unatoka. 7 murabe kura unde bakwibile. Nololela efo kuli bantu banya kebele kura. Kebele kura kuninio kebele kura ni wala nga balipita ino. Lelo za ini agenda nenaye. Na zamani lakini makio mundu yo. Zamani lakini makia pita. Sasa ile kitu yenye mimi naomba, sisi mambo yetu tunataka kumalizia ground.